Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na tunaendelea kukufahamisha ni nini kinajiri katika ulimwengu. Lakini ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye anasema hajafurahishwa na ukaribu wa Urusi, India pamoja na China. Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza kutofurahishwa kwake na uhusiano wa karibu unaozidi kuongezeka kati ya Urusi, India pamoja na Uchina. Mataifa hayo mnamo wiki hii yalikutana huko nchini China kujadili mambo mbalimbali, hasa namna ya kuweza kujitegemea na namna ya kuweza kuiepuka Marekani na kutengeneza ulimwengu wa wote kwa maana ya multipolar world, tofauti na mfumo wa sasa unaoendelea ambao zaidi unaongozwa na Marekani. Trump kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Truth Social amesema kwamba Marekani inawapoteza India na Urusi kwa China yenye giza na kina kirefu, na kwamba anazitakia nchi hizo maisha marefu na yenye mafanikio ya pamoja. Kauli ya kiongozi huyo wa Marekani ameitoa siku chache tu baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin, waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa China Xi Jinping kukutana wakati wa mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai SCO. Katika mkutano huo uliofanyika mjini Tianjin, viongozi hao walisisitiza umuhimu wa ushirikiano baina yao. Putin na Xi Jinping pia walihimiza kuwepo kwa mpangilio mwingine wa kimataifa usioongozwa na Marekani na washirika wake wa Ulaya, wakitaka mfumo wa dunia wenye usawa na unaozingatia maslahi ya mataifa yote. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin, baada ya kuona baadhi ya maandiko yaliyoandikwa na rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump juu ya gwaride lililofanyika huko nchini China, huku akidharau juu ya gwaride hilo akisema kwamba licha ya gwaride hilo lakini hakuna ambaye ataweza kuisumbua Marekani na hakuna nchi ambayo ina uwezo wa kupambana na Marekani. Rais Putin alisema huku akionya Marekani pamoja na washirika wake kwamba wasichukulie India na China kama makoloni yao na kwamba nchi hizo sasa ni nchi zenye uchumi mkubwa ulimwenguni na zina uwezo wa kujiongoza zenyewe, tofauti na kile ambacho kilikuwa kikitokea katika nyakati za huko nyuma. Kwa upande wake, Rais Xi Jinping amelaani tabia za uonevu, akisema kwamba tabia za uonevu katika mfumo wa uendeshaji wa ulimwengu, alipohutubia viongozi kwenye mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO huko Tianjin nchini China. Xi Jinping ametoa wito kwa viongozi wote wa ushirika huo uliojikita kwenye masuala ya usalama, kuheshimu usawa na haki na kuepuka fikra za vita baridi, ushindani na makundi na tabia za uonevu. Alisema, kwanza tunapaswa kuelewa, tukiweka kando tofauti, matarajio ya pamoja ndiyo msingi wa nguvu yetu. Nchi zote wanachama wa SCO ni marafiki na washirika. Tunapaswa kuheshimu tofauti zetu, kuendeleza mawasiliano ya kimkakati, kujenga maelewano na kuimarisha mshikamano na ushirikiano. Rais Xi pia alisema katika hotuba yake ya ufunguzi katika mkutano huo, ambapo alisema kwamba Beijing itashirikiana na pande zote za SCO ili kuimarisha usalama wa kikanda katika ngazi ya juu zaidi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo waliwahi kusema kwamba moja kati ya mipango ya rais wa Marekani Donald Trump ni kuvunja ushirikiano uliokuwepo kati ya China pamoja na Urusi, lakini hapo hapo kuvunja uhusiano kati ya India pamoja na China, jambo ambalo wakati fulani China ilionekana kuwa mshirika wa karibu wa Marekani, lakini Marekani yenyewe kupitia Rais Donald Trump alikuja kuongeza vikwazo dhidi ya India, huku akidai kwamba ni kile ambacho kinatajwa India ni mnunuzi wa nishati kutoka nchini Urusi, na hivyo anaongeza fedha kwa Urusi ili endelee na vita vyake huko nchini Ukraine. Kwa hivyo wakati huu anasema hafurahishwi na ukaribu ambao unazidi kukua kati ya Urusi, India na China, na wakati huu mataifa haya matatu ni kama vile yameshatengeneza muunganiko ambao ni vigumu kuvunja, kama ambavyo wachambuzi wa mambo walieleza kwamba ukaribu wa China na Urusi ni ngumu sana kuvunja, na hata wa Urusi na India ni vigumu sana. Bado kuna changamoto ndogo zilizopo kati ya China na India, licha ya kwamba katika kipindi hiki wameshavunja tofauti zao. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwengu.